Hoja ya msingi hapa ni kwamba Aziz Ki mkataba kamaliza. Yanga wanajitahidi kuona kama wanaweza kuongeza mkataba mpya. Sasa hivi yuko huru kuzungumza na timu yoyote inayomtaka. Si ndo naamini tunasimamia hapo.
Yeah, Hersi ukimsikiliza ametoa status, si ndio? Kuhusiana na hali ya kimkataba ya wao na Stephane Aziz Ki kwamba wapo kwenye mazungumzo, mazungumzo yanaenda vizuri, lakini hakuna mwafaka ambao so far Yes, kwa maana ya conclusion, si ndio?
wamefikia.
Lakini mazungumzo yanaendelea vizuri. Si umeelewa?
60 kwa 40.
60 kwa 40. Umeelewa? Na of course nimezungumza pia na nimezungumza nafikiri jana, yes. Jana pia nilimtafuta wakala wa Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Yes, baada ya kuwa nimeona hii taarifa. Nimejaribu kuchat naye kumuuliza so far mazungumzo yanaendeleaje. Na yeye alichoniambia ni kwamba hakuna mwafaka ambao so far wao na Yanga wameufikia. Lakini na yeye ameniambia hiko hiko ambacho Engineer Hersi anakisema kwamba mazungumzo yanaendelea vizuri. Umeelewa? Sasa baada ya haya yote, labda swali kubwa la kujiuliza. Mashabiki wa Yanga wanapaswa kuwa labda na wasiwasi kwa sababu tayari engineer hilo jambo ameliweka kwenye 60 kwa 60 kwa 40. Umeelewa?
Lakini kabla ya kwenda huko kwenye mashabiki kuwa na wasiwasi kwanza, Tigana, ama utanisaidia. Yanga walishatoa tamko lao huko nyuma, wakasema watahakikisha wanabakisha wachezaji wao wote, kama pia na Aziz Ki. Inapokuja kauli ya sasa ya rais kusema 60 kwa 40, maana yake hawana uhakika itakuwaje. Yaani maana yake tunarudi nyuma na kusema kwamba wamekwama.
Hapana, kwa zuri wa mathematics hiyo mbona jibu liko wazi kwamba mshindi Yanga. Kwa sababu unapomta katika asilimia 100, moja akiwa na asilimia 50 afu ana 40, mwingine ana 60, it is obvious mshindi. Ingekuwa 50-50 ndio unasema bado pana battle kubwa ya kumgombea mchezaji. Na yes. Umejua? Yes, in terms of mathematical. Yes, kama unampa mtu asilimia 60 alafu unabaki na 40, yule mshindi. Lakini ukiniambia ni 51 kwa 49, hii moja huku inaweza kuhamia huko at any time. Kwa tafsiri moja au nyingine, kama tutasimama kwenye takwimu ya percent, basi mchezaji ni wa Yanga up to this moment.
Lakini